Mwingine huwa anamwona huyu mja wangu huyu anataka hatima nzuri mwisho, basi anachostahili ni kwa fukara tu. Mungu atuhifadhi ya Rabbi, tusipate hiyo balaa. Sasa unapigwa ufukara pale, unaomba kwa Mwenyezi Mungu ola, unafunga na kufunga ola, ndio hatima imekuwa hivyo. Fundi anacheka, mimi nasema tu ya maneno ya Mungu. Mtu anafunga, anaswali, anafanya ibada, lakini hapati hela. Hawa wapo hapo, hawapo wengi tena. Anaswali kweli, lakini mzigo hamna. Anafunga kweli, sasa ya Rabbi, akimaliza dua anaambiwa na leo hupati daku. Futari wakati mwingine inakuwa ni chupuchupu, ya Allah ya Allah, magharibi, ya Allah ya Allah ya Allah, pata zake vitumbua viwili. Ndio mambo ya hatima ya Sheikh. Kwa hiyo mtu yote atakayefanya amali yake nzuri vizuri, Mungu anasema mimi asa falanuhiyannahu hayatan tayyiba, mimi nitamfanya aishi maisha mazuri yenye staha. Kwa hiyo Sheikh, umefanya kazi nzuri hii ya kujenga hapa, sisi tunafurahi. Wewe utapata pesa yako kidogo na serikali itapata kodi yake na watumishi watapata riziki yao. Ujitahidi tu, mwisho wa mwezi tarehe 29 unampa posho yake. Sio tena mtu anakopeshwa mshahara mpaka tarehe 50. Jitahidi unawalipa kwa wakati na wenyewe wanafurahi, wanakuombea. Atul ajira ajrahu qabla an yajifa arqahu, maneno ya Mtume. Mtumishi mpe malipo yake kabla jasho haijakauka. Nasema kama kukukumbusha tu, sisemi kwamba wewe unaweza kuwa bakhili kiasi hicho. Wako watu wengine pia mabakhili wa namna hiyo, lakini nakukumbusha kwamba una haki yako wewe uitumie, haki ya serikali uwape kodi zao, na watumishi wako uwape zile kazi zao. Basi mimi nisiseme maneno mengi, na hapa najua kuna ubwabwa, pilau. Sasa na huu ndio wakati wake, na laisha iko karibu hapa. Naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Salum Kani. Tumefurahi kwamba upo hapa na wewe unajichanganya sana na sisi, kwa hiyo utakuwa ni mtu wa Kigoma rasmi. Sema tu hatujajua upenzi wako ni nini, lakini tumekutafutia mchumba ukapata na mke tena. Tena wawili. Kwa hiyo karibu ndugu yetu Sheikh Salim uweze kuzungumza na hadhara hii na utufungulie kituo hichi. Barakallahu fik. Karibu Sheikh.